Alright, bwana Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka ujumbe, ni kabarua fulani kuhusiana na kile alichokuwa akikizungumza Diamond pale kwenye interview yake ambayo alifanyiwa pale katika kituo chake cha matangazo cha radio. Tunafahamu Diamond aliweza kufungua studio yake mpya kabisa ya radio. Sasa kuna maswali mengi sana aliweza kuulizwa. Miongoni mwa kitu ambacho alichoweza kuulizwa ni kuhusiana na kukosekana kwa arena hapa Tanzania. Okay, Diamond aliweza kujibu swali hilo kusema kwamba ni miongoni mwa kitu ambacho kinamsikitisha hata yeye binafsi kuona kwamba taifa kama Tanzania lenye wasanii wakubwa kukosa arena. Akasikitishwa kwamba nchi kama Rwanda ambayo kimuziki bado inajitafuta, wapo njiani tayari wana arena kali sana. So ni miongoni mwa kitu ambacho Diamond kilionekana kumshusha sana na kuonekana kwamba hajapenda hivi, unajua, akaiomba serikali kwamba ifikirie swala hilo, mbona kuna vitu vingine vinajengwa kama viwanja vya mipira. Sasa bwana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka statement akasema, hapana, Harmonize tena ameguswa na nini, kitu ambacho yeye mwenyewe ni msanii alibidi aunge mkono, kwa sababu tunachojua Harmonize sio mwigizaji, Harmonize yeye sio mwalimu, sio mkulima, kwa sababu Harmonize ni mwanamuziki, basi alitakiwa asupport hichi kitu ambacho ameongea Diamond. Okay, hicho unachokiona hapo ni miongoni mwa ujumbe ambao unapatikana pale katika Insta stories za Harmonize. Ukienda Harmonize anasemaje? Anasema kwamba miezi 6 haijaisha, ulikuwa unalalamika Watanzania wote wafanye kazi, acheni kulalamika, muda wako wa kufanya kazi umefika, unalalamika. Akaweka emoji ya kucheka. Harmonize akaendelea anasema kwamba arena, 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 Watanzania wanataka elimu, afya, barabara, miradi ya maendeleo, zaidi tuwe na ndege, zaidi ya hospitali. Akasema kwamba mbolea kwa wakulima kiujumla, anasema kwamba maisha bora. Harmonize akaendelea kusema kwamba usijifikirie wewe tu na kikundi chako cha wasanii. Of course, sasa pale kikundi chako cha wasanii Harmonize, kikweli Harmonize ni nani? Harmonize ni sio msanii, Harmonize ni mkulima, Harmonize labda ni mwanasiasa. I don't know alikuwa anamaanisha nini? Unaona, ni kikundi cha wasanii, akati mwenyewe ni yupo hapo Harmonize. Anasema kwamba mbolea kwa wakulima kwa ujumla, maisha bora. Anasema usijifikirie wewe na kikundi chako cha wasanii. Anasema kwamba afya, kazi, ulipe kodi ya jengo. Anasema kwamba mshahara wa staff wako wanaomba sana. Na watumia kila no, maana kuandika vitu vingi sana. Unaelewa? Hebu soma ujumbe. Kuna kitu nataka niishie hapa tu. Unaelewa kusema kwamba usijifikirie na kikundi chako cha wasanii. Of course, Harmonize ni nani? Ni mchezaji mpira, mtu wa basket, ama yeye ni mwalimu, mkulima. Hapo Diamond alikuwa anajaribu kusemea wasanii wote, umeelewa, wa Kitanzania wote. Hasa mimi sijafikiria why Harmonize ameenda kwamba kuandika kitu kama hichi kumcrush, umeelewa? Wakati Diamond pale alikuwa anapigania sekta ambayo anaifanyia kazi, umeelewa? Sawa, wakulima wanahitaji pembejeo. Akitokea mkulima naye akipata nafasi ya kuongea, ana haki pia kuongelea kuhusu masuala ya pembejeo, unaona masijui ma vitu ambayo yanahusika kwenye vilimo. Angekuwa mwanafunzi au mwalimu, ana haki aongelee kuhusu zana za utendaji kazi katika sekta yake ili kuwasilisha vizuri, umeelewa, elimu kwa wanafunzi. Angekuwa msanii wa Bongo Movie, angetetea maslahi yao binafsi wao kama wao. Yaani pale angesimama JD, Ray Kigosi, angeongelea talking about kuhusu filamu, umeelewa? Industry ya filamu. So Diamond ni msanii, ndio maana pale akawa anaongelea kuhusiana na wasanii. Wala kukosa arena ni kitu ambacho sio kizuri. Alikuwa anaomba serikali kwamba wafikirie kuhusu hili. Umeelewa? Na Harmonize pale akuishia pale, aliweza kusema kwamba nikiweke sawa tu brother kwamba mwezi wa 7 mchakato wa kujenga arena unaanza. Of course, Harmonize anatakiwa aanze hapo kumpa information Diamond, yule Diamond alikuwa afahamu kwamba mwaka huu 2026 ukifika mwezi wa 7 harakati za ujengaji wa arena unaanza. Alitoa tu hivyo, not kuanza sijui kunini, yani kukumbushia mambo ambayo yalishapita, Tanzania tushasahau. Umeona bwana, eh? Ni kweli Tanzania tunataka tufanye kazi, hata mwenyewe fanye kazi. So ni kitu ambacho kwangu mimi honest sijakipenda kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize ni miongoni mwa list ya wasanii ambao pia Diamond alikuwa anajaribu kuwasemea lazima ipatikane arena. Serikali ina mambo mengi sana, serikali yetu ina mambo mengi sana inatakiwa tufanyie sisi wananchi wake. Sometimes kukumbushana kama huko kupo, umeelewa? Hapa Diamond anajaribu kukumbushia tu serikali kwa upande wake yeye pia kwenye muziki. Diamond sio mkulima, sio mwalimu. Diamond ni mwanamuziki, Anaongea kuhusiana na sehemu yake ambayo anaifanyia kazi, ambayo tayari Harmonize anaifanyia kazi. So nashangaa mimi kuona Harmonize anakuwa wa kwanza anajirekodi clip kumcrush mtu, si unajua, inakuwa haipendezi, inakata. Umeona bwana. So serikali ina mambo mengi. Serikali yetu tunaipenda, na serikali yetu sometimes inabidi tuikumbushe Tanzania ni kubwa. Serikali inabidi dili na mambo ya maelimu kwa wanafunzi, kujenga mahospitali, afya, that right ni kitu kizuri, lakini pia kwenye michezo wanajenga maviwanja, lakini pia kuna burudani ya muziki, pia tunahitaji arena kwenye matamasha. It's not good kiwanja kama cha Arusha kinajengwa, wasanii na matamasha yao yanaenda pale, mzee wangu, uwanja unakuwa na matumizi tofauti. So ni kitu fulani ambacho nimeamua nipite nacho kwenye roundup ya Fim Online. Hata pia unaweza kuweka comment yako kuhusiana na hicho alichokiandika Harmonize, hicho ambacho ulichokuwa unakisoma. Akuishia video pia anaweza kurekodi. Of course drop your comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama nini, kama Fim Online. Mimi naitwa Bin Swati Msafi, nyuma ya kamera yuko director Joe X ambaye anahakikisha kila siku kwenye roundup ya Fim Online. Bin Swati Msafi na shine kama hivi. Until next time.